Ukiwa nasi ndani ya Jua Zaidi, karibu sana katika makala ya vitu mbalimbali vya kila siku. Lakini kwa siku ya leo tukiwa naye Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye alikuwa ni rais mpendwa wa Tanzania. Lakini kwa siku ya leo kitu ambacho tunaangalia katika makala yetu, tunajaribu kuangalia usiri wa familia ya Magufuli, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya viongozi wa Afrika, ikiwezekana hata duniani, katika viongozi ambao hawakuweka mbele ndugu zao, hawakuweka mbele watoto wao kwa masuala ya kitaifa. Huyu naye anakuja amefuata nyayo za Mheshimiwa Nyerere ambaye ni baba wa taifa, ambaye hata na yeye watoto wake hakuwaweka kuwapa kipaumbele sana kuliko Watanzania wengine. Lakini tuangalie kiundani familia ya Magufuli na usiri wake ikoje. John Joseph Pombe Magufuli hadi anafariki duniani, jambo moja ambalo linaweza kutafsiriwa kuwa ni utambulisho wa familia yake ni usiri, na ambalo Watanzania wengi watakuwa na wakati mgumu kubashiri nani ni nani, maana kama watoto walilelewa kwa heshima, utii na unyenyekevu na sio wapenda sifa kama viongozi wengine wa dunia. Ule mvuto wake aliokuwa nao Magufuli kupitia wizara mbalimbali alizokabidhiwa kuongoza, bado haiba na familia yake vilibaki kuwa mambo yaliyofuatiliwa, huku watu wakitaka kujua Janet Magufuli ni mwanamke wa namna gani, watoto wake wanafanya nini? Je, watoto wake wanajishughulisha na siasa kufuata nyendo za baba yao? Je, Magufuli anafuata mrengo wa kulia au kushoto na mitazamo yake ipo katika ulimwengu wa leo? Kiongozi mmoja mstaafu katika serikali ya awamu ya nne alipoulizwa, yeye alisema haya: Magufuli familia yake ina usiri sana. Ana watoto wakubwa ila sio wanasiasa. Ni kama hawapo kwa sasa, labda miaka ijayo kwenye siasa wanaweza kuwepo. Hawapo kisiasa, wana mambo yao wenyewe mengine kabisa tofauti na siasa. Watoto wa Magufuli ni hawa hapa. Yupo Susan John Magufuli, yupo Edna John Magufuli, yupo Joseph John Magufuli, yupo Jessica John Magufuli, yupo Ruth John Magufuli, yupo Jagan John Magufuli, Jeremiah John Magufuli pamoja na marehemu Juliana John Magufuli, hao wote wakiwa ni watoto wake ambao hata mmoja kujinadi kwenye vyombo vya habari hajawahi kuonekana, lakini wote hakuna hata mmoja aliyeonyesha nia kwamba anahitaji kuwa kimbelembele sana kwa upande wa kucheza siasa kama watoto wa viongozi wengine. Edna John Magufuli ni mtoto wa Magufuli aliyesoma katika chuo cha uandishi wa habari cha Royal College of Tanzania jijini Dar es Salaam nchini Tanzania hapo hapo, lakini akiwa anafuatilia masomo yake. Angalia hili. Awali binti huyu hakujulikana kwa haraka kama ni mtoto wa mwanasiasa mkubwa nchini Tanzania kutokana na mienendo yake na uhuruka zake ye mwenyewe ambazo hakutaka awe ni mtu wa kimbelembele au awe ni mtu wa sifa. Hata hivyo, ilishindikana kujificha moja kwa moja baada ya kutokea mabadiliko yaliyomuondoa kutumia usafiri wa umma kama wanafunzi wengine na marafiki zake. Badala yake akawa na dereva maalum wa kumchukua shule na kumrudisha nyumbani kutokana na yeye ni mtoto wa mtu mkubwa katika serikali. Alikuwa mwanamke asiyependa mzaha, mtiifu wa dini, mwenye msimamo mkali na aliyekuwa tayari kumkabili yeyote aliyejaribu kuvunja heshima yake ama utani ambao hakuupenda. Aliweza kufoka na kukaripia kwa lugha kali sana mambo ambayo tumeyaona kwa baba yake katika kipindi cha uongozi wake wa miaka 5, ambaye hakutaka utani katika utendaji kazi na watoto wake Kama wanahuruka hizo hizo. Aidha, ameonekana binti huyu pia kuwakilisha huruka ya familia ya Magufuli kutojikweza na kujitapatapa kwa muda wote aliokuwapo masomoni. Usiri unadhihirishwa zaidi pale Magufuli alipoeleza tukio la watoto wake watatu kufunga ndoa pasipo umma kufahamu, lakini yeye akiwa ni mtu mkubwa, lakini vyote hivyo hata umesiweza kujua hata kimoja, huko mwenyewe akijigamba kuwa hapakuwa na ulazima wa kuweka hadharani jambo hili la kifamilia kwa sababu lilikuwa la muolewa na muoaji pekee ndio wanajua familia yao wataiendeshaje na wala si taifa. Mwingine mtoto ni Ruth John Magufuli ambaye ni miongoni mwa viongozi katika mkoa wa Morogoro akiwa katika nafasi ya katibu tawala. Jessica Magufuli alisoma shahada ya uzamili ya utawala wa umma katika chuo kikuu cha Dodoma kilichopo jijini Dodoma katikati ya Tanzania. Lakini haijafahamika undani wa maisha ya watoto wengine wote wa Magufuli kwa sababu namna gani walivyolelewa, mheshimiwa aliwaweka kama alivyopenda wawe, na watoto wakawa watiifu, hivyo hawakupenda kujiweka kimbelembele katika utawala kwamba mimi ni mtoto wa fulani na mimi ni mtoto wa fulani kama viongozi wengine waliokuwa wamepita. Hii ni Jua Zaidi ambayo una subscribe hapo chini, tunaendelea kwa pamoja katika makala ya vitu mbali mbali.